Na darsa yetu ya fiqhi katika kitabu cha Safinatun Najah ala madhhab al-Imam Shafi'i, na leo tumefika katika sehemu ya shurutul Fatiha. Faslun, qala al-musannif rahimahullahu ta'ala: shurutul Fatihati 10: الترتيب والموالاة ومراعاة تشديدات حروفها. Sharti za Fatiha ni atartib, kufatanisha, yani kuenda na taratibu, yani mtu afate ile tartib ya suratul Fatiha, asikadimishe aya juu ya aya nyingine, yani aanze alhamdulillahi rabbil alamin, kisha aruke aelekee maliki yaumiddin, kisha arudi arrahmanir rahim, iyyaka itakana afate ile ile tartibu. Walmuwalat, na kufatanisha, yani si mtu aseme alhamdulillah rabbil alamin anyamaze muda mrefu, itakana afatanishe alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, itakana afatanishe. Wa muraatu tashdidati hurufiha, na kufatanisha tashdidat, zile shadda za suratul Fatiha, lazima mtu azisome vizuri, asome suratul Fatiha vizuri. Tashdid za suratul Fatiha, bismillah fawqa lam, yatakana kusema bismillah, ile lam weke shadda. Arrahmani fawqa ra, ile arrahman juu ya ile ra yatakana uweke shadda. Arrahmani, si mtu aseme arrahmani, haisihi. Arrahim fawqa ra, pia katika arrahim lazima mtu aitaje ile shadda, bila kuitaja shadda haisihi qiraa. Katika juu ya ra, arrahmani. Alhamdulillahi, alhamdulillahi katika lam ya jalala, ile lam ya Allah subhanahu wa ta'ala, lillahi lazima uweke shadda. Rabbil alamin, rabbi katika juu ya hiyo ba. Arrahmani juu ya ra. Arrahim pia juu ya ile rahim ra, arrahim. Maliki yaumiddin juu ya ile dal uweke shadda. Iyyaka juu ya ile ya uweke shadda. Na'budu wa iyyaka nasta'in, na pia katika ile iyyaka nasta'in juu yake, juu ya ile ya lazima uweke shadda, yani useme iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqim juu ya ile sad, ihdina sirata, as-sirata, ile sad uweke shadda. Sirata alladhina juu ya ile lam, juu ya lam alladhina dhal, ile lam lazima uweke shadda. An'amta alaihim ghairi almaghdubi alaihim waladdallin, juu ya dhad na lam, yani waladdallin na ile lam. Na tujue kama sura ukipunguza hizi shadda qiraa isihi. Na yatakana tujue hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallam inasema, la salata liman lam yaqra al-Fatiha fatihat al-kitab, hakuna swala kwa yule ambaye kwamba hajasoma suratul Fatiha. Na ukisoma vibaya suratul Fatiha ni kama hujasoma suratul Fatiha. Na katika shuruط za suratul Fatiha, alla yaskuta saktatan tawilatan wala qasiratan biqasdi qat'i qira'atiha, na mtu asinyamaze mnyamazo mrefu, yani asome bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin anyamaze, haifai. Kisimamo kirefu, wala qasiratan biqasdi qat'i alqiraa, wala kunyamaza muda mfupi kwa kunuia kukata ile kisomo. Yani umesoma bismillahir rahmanir rahim, wewe ukasema mimi nitakuvunja qiraa, nitakuanza tena ile suratul Fatiha, mimi labda nimekosea tayari, haifai. Yani haifai kuacha muda mrefu, yani gap kidogo haifai kwa kukusudia kuikata ile qiraa. Wa qira'atu kulli ayatin minha, na miongoni mwa sharti za suratul Fatiha ni kusoma aya zote, Ambazo kwamba ziko ndani ya suratul Fatiha. Wa minha albasmala, na miongoni mwa hizo suratul Fatiha aya ambazo kwamba ziko hapo ndani, bismillahir rahmanir rahim, lazima uitaje, lazima utaje bismillahir rahmanir rahim katika suratul Fatiha. Na antakuna fi halati alqiyam fi alfardhi, hiyo bismillahir rahmanir rahim lazima usome aliyakuwa umesimama katika swala ya faradhi, kwa yule ambaye kwamba ana uwezo, si kwa wale wazee ambao kwamba hawezi, na ama kwa mtu ambaye kwamba ni mgonjwa amelala. Na wa yusmia nafsahu alqiraa, na ajisikizishe qiraa, kile kisomo chake akisikie mwenyewe. Yani so, si mtu asema nasoma kimoyomoyo, hasomi hata yatakana usome hali ya kuwa unajisikia. Lakini kama unatoa sauti ya kujisikia na labda kuna maspika au kuna nini, kuna kelele hukujisikia, lakini lazima utoe sauti ambayo kwamba unaweza kujisikia. Kama hujajisikia kwa sababu ya udhuru, ama wewe mwenyewe husikii, una shida masikio, ukisoma polepole haina shida, si lazima upige makelele mpaka ujisikie. Lakini usome sauti ambayo kwamba unaweza kujisikia kwa yule mtu ambaye kwamba yuko sawa. Na tujue hii suratul Fatiha ni katika rukni za swala, yani katika nguzo za swala kuna suratul Fatiha. Ukikosa suratul Fatiha kama hujasoma, ni lazima uilipe ile rukni, maanake ukikosa rukni lazima uilipe. Sasa mtu kama amesoma hakusoma suratul Fatiha, ameingia kwenye swala, imamu labda amefika ya rukuu, hapo hapo akafunga swala akarukuu, hiyo haina shida. Lakini mtu amefika amesimama, imamu bado hata hajasoma kitu kidogo bado, yani ameanza ndio amaliza wala dhalin amin, yeye ndo amefunga swala, imamu aswali swala ndefu, baada hapo amenyamaza, baada ya dua uliftah amenyamaza kusoma, na mpaka ikafika kwenye rakaa ya pili, lazima ile akimaliza hizo rakaa nne, hiyo rakaa ataongeza rakaa moja na asome suratul Fatiha, ni lazima aisome suratul Fatiha. Na mpaka hapa tutasimama, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.